Afadhali mume wangu umerudi. Maana muda unaenda, afu hapa nipo kila muda unavyozidi kwenda na mimi ndo njaa inazidi kuniuma hatari. Hivi wewe hela ngafanye mpango sasa. Naomba hela ya kula. Hey. Yaani mazalio njaa inatuma wote. Tutakomeshana leo. Na mimi hela ukinipa muda unaojisikia sipiki ngo. Tutahesabu mbao mpaka asubuhi.
Sasa hivi nataka niimbe nyimbo za Kilugha tupu mpaka namfunika Diamond.
Nataka kusikiza nyimbo zako za Kiruga.
Ba, wewe ukimwela sasa hivi dili. Nakwambia hivyo naimba ngolombwe ngolombwe.
Golombo, nasikiza mwenyewe Golombo Golombo.
Shemeji. Mimi mwenyewe hapa nakuona tu mama mtoto umetulia hapo, umejaa tu mlangoni hapo.
Mwana kinyonge vipi?
Njaa ba. Na njaa? Unajua njaa? Yaani nina njaa hapa balaa.
Kumbe shemeji yaani ukiona matatizo na unapendeza au ukiona yaani wewe unanoga, yaani unanoga tu.
Sasa na hicho kitu ndani, chuma kishaingia ndani. Nilimwambia kuhusu masuala ya kula hapa, hajanijibu chochote.
Lakini jamani alisema kujifanya kumshauri shauri kwenu siku ya leo mtakula ushauri wenu.
Na atakomesha ndio kukutukomesha huko.
Kwa hiyo ndio ushauri wetu. Kwa hiyo tule ushauri wetu. Tusimlaumu.
Hapo shemeji nikwambie kitu. Tuliko enda kuzunguka zunguka huko kuna mtu wangu hapo kashushuliwa. Kanitongoza yule shoga yako yule. Akaambia we sote po yako mimi.
Kwa hiyo mambo mwanaume bwana unakuwa na kaba bwana.
Zungumze. Ugu kashushuliwa.
Nitakuwa sitembee mtoto mbea mbea kinoma. Huyu mtoto wa kiume mbona kaba? Unakuwa mtoto unakuwa mbea mbea kama hivyo.
Kashushuliwa, unaambiwa kaambiwa kabisa kwamba sio tepo yangu mimi wewe.
Kia Mungu. Huu si mtihani huu.
Hawa wachawi watakuwa wapo wengi hapa.
Huyu kaka huyu jamani, mtu kavurugwa, tumfunge kamba kumpeleka hospitali.
Usiku wa manane wachawi wanapata nini nyumbani kwangu?
Mzigo mzito.
Uchawi huu utakuwa uchawi mpya.
Sasa vipi?
Mimi nimekuwa tajiri. Na kitu gani hawa wachawi walikuja nani?
We kaka wewe.
Kidimba. Kidimba mdogo wangu, wewe umekuwa mchawi. Wewe uchawi utakuwa umetoka nao kijijini wewe.
Kaka wewe upige simu lwangu kwa mjomba Chiundo huyo amtibu huyu mtu huyo.
Kwani kaka
Mpango utoke mzigo.
Michezo yetu.
Twende.
Na kwenda nende wapi? Mimi nataka nikuja huko.
Piga ile mashine huyo.
Eh bwana kuna kitu nimekumbuka. Yule mtoto wangu wa kiume yule mdogo yule, mpira wake juzi kaupasua. Sasa bwana sana mpira uko naye muda wote hapa. Sasa nipatie nimpelekee mwanangu, au unasemaje?
Kweli mwana analia kweli nyumbani pale.
Huyu mwenyewe shahidi alipita mtoto akamwona analia.
Anataka mpira Gaucho.
Jamani, mnataka tucheze draft, mnataka tufanye kitu gani?
Jamani. Nyie mwacheni jamani.
Pata. Yaani manake
Nyie mwacheni.
Baba,
Fresh vipi?
Sasa.
Naambia bwana kwema eh?
Karibu.
Kama kawaida eh?
Asante, kwema lakini.
Ndio Mungu anajalia heri bwana.
Baba sukuma kesho.
Karibu.
Sukuma.
Twende.
Asante. Mimi kwa shida mtu mmoja hivi anaitwa Gaucho.
Karibu.
Na Gaucho? Ah, Gaucho bwana ni huyu hapa. Na mpira wake futubolu yake ni hapa.
Ni wake huo.
Nimegusa kabisa.
Zimwi. Unajua mimi nakuheshimu.
Sawa.
Tunaheshimiana.
Sasa wewe kwa nini mtu anakuja tu usimuulize wewe Gaucho wa nini na una kazi naye gani? Wewe unaomba Gaucho huyu hapa football yake hapa. Akienda kuniua mimi
nikuulize kitu kimoja sasa. Hivi ukimwangalia huyu jinsi ulivyo shabada huu na wewe nani ambaye atamteka mwenzake hapa?
Wakumteka mwenzake nani? Huyu akiwa na kimondo vile vile atakuwa anateki huyu.
Hapana. Ngoja, subiri.
Oya brother, samahani, sikiza.
Ngoja nimjibu. Wewe huyu ana kimondo uso na mpira? Kuona unatega.
Jamani, kwa nini mimi kila siku nikija hapa jamani mnapenda tu kuniuzi eh?
Jamani,
unajua mimi siku nitakuja na kisu hapa, nitakuja kumkandamiza mtu kisu.
Oya brother, wewe ulikuwa unamhitaji Gaucho kwa shida gani?
Sio mhitaji kwa shida na chumba, niambia nani Gaucho ni dalali, kwa hiyo ngoja mtafuta hapa nimuulizie nitampata hapa maeneo haya.
Oa, brother Gaucho.
Riziki hiyo.
Riziki hiyo, nenda kapige kazi.
Mzee baba anataka chumba?
Yeah, mimi natafuta chumba.
Amepata wanangu.
Njoo. Riziki anapokwenda.
Njoo
Gaucho.
Twende mzee baba.
Hakuna Gaucho. Gaucho ana Nasemaje Gaucho anaishi kwa mpira wake.
hapa.
Na yule akirudi hapo ule mpira vizuri mpelekee
mwanangu. Atakuja kupigwa mtu bisu hapa mnashangaa mtu apigwa.
Sasa nakupiga na huku baba eh?
Sasa apige bisu sisi tuko wapi? Mtu apige bisu.
Manake nakutekenya hapa.
Mtu kama watajulikana hapa nauliza mtu mwenye mweupe yule kama Mwarabu kutoka Somalia.
Napiga first king. Napiga first king hapa. Kama
Gaucho mpira wangu anao yeye.
Yeye ataulipwa tu.
Sasa hivi mwanangu hana tabu. Gaucho nachukua mpira.
Watu ni shughuli
ndefu.
Ile wanagela
Shughuli
wapi? Ah, simu umenibia hii.
Wewe hivi wewe
uko sote habari kama hizo.
Nini na wewe
Kwa sababu yako iko hapa utakuja uivute kwa hapa sasa inakuaje?
Wewe tofauti na zamani, zamani ulikuwa mwembamba kama uko.
Wewe sikiliza,
unaona
hapa.
Ili dude mwenyewe umeliharibu unajifanya kulalamika lalamika.
Ona hilo.
Simu imfunge.
Sasa nakuingiza huku.
Unaingiza unacheza draft hapa.
Ndio maana yake.
Usiwete mambo ya kibwege hapa.
Toa mdudu nyuma, toa mdudu nyuma. Sasa.
Niachie mimi ndio fundi. Najua nitengeneze vipi pale. Yeye kama mbishi basi yeye mwache, mimi ile nyumba najua naitengeneza vipi. Wewe unataka kutengeneza nyumba? Ndio, mimi ndo fundi natengeneza ile nyumba. Wewe sio na wasiwasi kabisa. Mimi napokea contract ya kazi nyingi nyingi tu natengeneza mimi. Sasa ngoja nikwambie kitu. Tunajua yule mangi wa kule chini. Yule mangi yule. Ile ukiangalia bati yake na mweruke mweruke, ile nitengeneza mimi. Kuanzia kule Liwale, Morogoro, kule Tunduru, wanafahamu mimi ndo fundi, wanaita engineer.
Ndio. Sema yani yule bwana kaniharibia, afu naye alikuwa anajisifia ujue.
Basi wewe usiwe na wasiwasi, wewe niachie mimi ndo fundi. Twende mimi nitaenda natavunja mwanzo natengeneza tena mwanzo mwisho.
Lakini kama Kama jambo ni safi.
ni matatizo kabisa.
Tena safi kabisa. Bana kama ni
Nakutafutia nyumba nzuri. Yaani wewe nakutafutia nyumba.
Mpaka kufika hapa nimeshachoka.
Umechoka?
Maana tumetembea sana, tumetoa bonde, milima tumepandisha, nyumba ni sioni.
Ah, wewe usichoke. Umeona hili bati la hii nyumba hii? Ukitoka hii ya pili inayofuata mtaa wa 4. Yaani tushafika.
Dalili sio peke yako. Baba mimi katafuta dalili mwingine. Kama una chumba wewe niambie. Sio unanitongoza tu.
Unajua bosi nini? Yaani mimi nakushangaa kitu kimoja. Umekula ng'ombe mzima, bado mkia tu unashindwa kumalizia.
Nakupa nafasi moja tu twende.
Ah, sio nafasi. Mimi nakutafutia mwenye nyumba, watu wenye nyumba wengine wachawi bwana. Twende bwana. Twende bwana. Aya we. Mwaka kufanyani miti yote uanguka. Eh bwana, nyumba nilokuwa naikusudia ni hii hapa. Unajua si kipindi kingi sana sikufika huko. Sasa akilini mwangu mote kulikuwa na nyumba hii.
Sasa kwa nini unipeleke sehemu ambayo una uhakika nayo?
Tangu hii nyumba inajengwa hii, mimi naiona vizuri tu. Kwa hiyo kwenye kichwa changu nikajua imeshakwisha. Sijui ikapata tatizo gani ya Labitoba.
Sasa dalali professional hata kwenye nyumba ambayo haijaisha kweli?
Mimi kwa sababu professional, ili neno lijaishia hapa. Hapa tulivyofika nishakumbuka jambo. Umenipata vizuri? Twende mtaa wa 4 hapo. Twende hapo, hatuwezi kukosa nyumba. Oh, utapata nyumba. Utapata nyumba nzuri tu bwana. Umesikia? Unapata na wewe utaenjoy. Nyumba kama nyumba. Upate nyumba, mwenye nyumba mwenyewe kwanza awe msela. Sio mwenye nyumba wengine wachawi. Marhaba, jambo kijana. Vijana wangu wale. Twende tushafika hapo tu. Twende bwana.
Hapa nimeshachoka. Nishachoka yani.
Wewe unataka kuninyima riziki mimi? Twende bana. Riziki hiyo yangu tu. Unaona nyumba hii sasa.
Oya, mimi nishachoka hapa kufika hapa sasa hivi.
Ah, wewe usichoke. Nyumba yenyewe ipo hapa. Yaani hapa tushafika. Tunakunja tu mtaa huu hapo wa pili ndo kuna nyumba. Fika.
Tushatembea sana, tumetoka wapi kule? Tumepandisha mabonde, milima, hatufiki tu. Nyumba ngapi inaonyesha nyumba vibovu.
Mimi nilikuwa huko napotea potea, lakini kumbukumbu yangu ushaniambia hapa nishafika. Nyumba baada ya nyumba ile pale ya pili yake pale ndo tunafika. Sasa wewe unachoka nini?
Mimi siendi huko. Yaani hapa ndo mwisho. Hapa tunachana njia, kila mtu apate njia yake.
Umesema wewe ndio kwa nini usiende?
Unaona? Siendi mimi huko, nimeshachoka, nimechoka.
Kwa nini usiende?
Nishatembea sana, nimechoka. Yaani hapa ndo mwisho. Yaani siendelee zaidi hapa, mimi narudi kwangu. Siendelee tena.
Basi sawa, kama umechoka, mimi natakuwa unipe tu hiyo riziki yangu ulionisumbulia leo kule, unipe.
Riziki ipi?
Dalali yoyote unapomtoa kwenye kijiwe chake lazima umpe hela usumbufu. Na tunatoka kwa usumbufu 5,000. Nipe 5,000 hiyo.
Usumbufu wa nini? Mimi mwenyewe nimesumbuka toka asubuhi tunatembea hapa kufika saa hizi, hatujapata chumba.
Wewe ndio mwenye shida unataka chumba, umesumbuka nini? Wewe ndio umesumbuka.
Toka asubuhi mpaka saa hizi umepoteza muda wangu, chumba hatujapata. Sikupi hela mimi.
Ah, umekupotezea muda nini? Nipe 5,000 yangu, nipe 5,000 yangu ya usumbufu. Wewe mwandazimu nini? Wewe unipe mimi 500.
Sasa sio hela.
Wewe mwandazimu kweli wewe?
Hii sio hela, 500 sio hela.
Ah, wewe subutu. Huwezi kunipa mimi 500 mimi wewe.
Sasa sio wewe umetumia vocha kunipigia mimi kununua shilingi 500. Sasa shika 500 yako hii hapa, kanunue vocha urudishie katika simu yako, tuachane kiamani tu.
Eh bana, umesikia? Mimi nuksi ujue, umesikia? Nipe 5,000, huwezi kunipa 500 mimi wewe. Wewe unipe mimi 500.
Naona hela uitaki. Sana rudisha mfukoni hela uipate. Sikupi pata shilingi 10 hapa.
Oya, unajua ananizingua huyu.
Wewe si uchukue hiyo hiyo Gaucho. Wewe chukua hiyo hiyo.
Ah, oya oya oya.
Ah.
Eh bana, muje nataka hela ujue.
Wewe umekataa 500.
Aya.
Wewe vipi? Mbona mfanyie hivyo kama mwanzo kwa nini lakini? Eh? Kwa nini unamcheka? Eh? Huyu kilema tu, hajaomba huyu kuwa hivi. Hata mwenyewe ukapata.
Wewe bwana huyu umfahamu. Umeelewa? Busha si kilema, huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Tatizo la huyu bwana mbishi haelewi. Kila siku mwenyewe unasikia kwenye mataarifa ya habari, maredioni, yani huyu mbishi wewe umjui.
Sasa bora ufuate umueleze taratibu kwa kumjambisha, unamzailisha.
Nakwambiaje? Mimi nitaendelea kumfanyia hivi mpaka atakapoenda kufanyia, yaani atakapokubali kwenda kufanyia upasuaji. Umeelewa bwana?
Oya, oya, unajua mimi nipo kazini hapa.
Hakuna asiyejua kwamba upo kazi, upo nini, upo kazini jomba.
Usimfanyie hivyo lakini mfuate taratibu mwambie.
Huyu mbishi.
Yeah.
Ndugu yangu, ona sasa unavyodhalilika hapa. Eh?
Ah, yote umetaka wewe.
Sasa nimetaka mimi.
Mimi nimekuambia tushafika hapa, tunasimama tunakuwa tusubiri nini?
Kwa nini usiende hospitali lakini ukafanyiwa ukatolewa ile dude?
Ah, wewe ya kuhusu sawa. Dude nalo mimi, sijui kitu gani ninacho mimi.
Ndio ona unadhalilika lakini.
Mimi ndo najua. Bana, nipe hiyo 500, nipe hiyo 500 niondoke.
Lakini ukatoa ile dude. Wewe mtu mzima unadhalilisha watu kibao.
Kwani mimi wewe ndugu yako mpaka unielekeze elekeze vitu mwe?
Hata kama sio ndugu yangu lakini mimi nakuelekeza.
Sasa kaka, ukasema mimi kazi sina. Ningekuwa na kazi ilibidi saizi nimeshaamka lukwili tu nimeshaenda kazini huko kwenda kufanya kazi. Sasa mimi sina kazi, ndio maana nasubiri maragi hapa tuanze kuzurura zurura mbarabara huko.
Wewe utaishi hivyo mpaka lini? Mimi kakaako mwenyewe kuku tu wa Mungu. Muda wote nachinjwa mimi. Utapata tabu sana wewe mdogo wangu. Maisha hayo huku Dar es Salaam watu hawaishi hivyo. Watu wanaishi kwa pilika pilika. Wewe anahangaika huku, huyu anahangaika huku, huyu anahangaika huku, huyu anahangaika. Wewe unalala tu mdogo wangu.
Kaka, wanasema mjini hapa bila lefa huwezi kwenda. Wewe ndio lefa wangu mimi, ndio maana nimetoka kijijini lwangu huko kutoka kwa lwangu kuja hapa, lefa ndio wewe. Kuwa.
Sasa mume wangu ndo mtafutie kazi au biashara afanye.
Wewe nikutafutie kazi, nikupeleke gereji ili upate ufundi na wewe ufanye maisha yako mdogo wangu. Ukishakuwa umejua wewe maisha yako yatakwenda vizuri. La haswa basi nikutafutie kimsingi kidogo na wewe upate biashara, ufanye biashara, upate visenti.
Yaani mimi ndio kufanya kazi gereji huko ndo asiwezi. Yaani ufanye kazi unyate. Mwili nzima umechafuka chafuka migilisi ndio eti upate hela. Kuwa. Siwezi kufanya kazi hiyo.
Wewe mimi mambo ya kipumbavu sasa unaniambia mambo ya kipumbavu, umesikia? Kwa nini wewe unachagua kazi? Wewe kwa nini haya, wewe unataka kazi gani? Wewe unaipenda kazi gani?
Hapo ndio pakuniambia mimi kwa sababu kuna kazi naitaka hiyo. Yaani mimi toka nipo kijijini wewe kaka wewe nilikuwa nasema mimi nikienda mjini huko nenda kumwambia kaka wewe atafutie kuna kazi. Hiyo kazi hiyo kuna mjomba Sele alikuja anafanya kazi mjini huko. Kafanya kazi kapata mihela kajenga nyumba na mama yake wanakaa.
Achana na mambo ya mjomba Sele. Unataka kazi gani?
Umeelewa? Yaani kazi ya unyapala, hiyo kazi ina hela kishenzi. Kozi yake miezi mitatu tu.
Makubwa kazi ya unyapala.
Ba, unaona gele hapo? Yaani kama una nimekwambia urahisi vile.
Amchukue ndugu yako mpeleke jela akapate kazi ya unyapala.
Wewe aliyokuambia nyapala kazi nani? Nani aliyokuambia nyapala kazi? Wewe nyapala unaijua wewe? Hiyo kazi ya unyapala unaijua wewe? Ili upate kazi hiyo ya unyapala, nenda kaibe. Mtafute mtu muibie mali yake. Polisi wakuchukue wewe, wakukamate. Weka ndoo, weka mkono, weka mkono, weka kifuti, wewe ndio utaenda pale. Na uko jela sasa ukishapelekwa kazi hiyo kwa mtu mjinga mjinga kama wewe ulionyeka huwezi kupata kirahisi. Jela kuna wakushi. Umenipata vizuri? Jela kuna watu wameumbika. Kuna watu kweli tu, bichwa tu kama fuu. Wewe utaweza kupambana nawe? Huwezi kupata kazi hiyo mpaka wakubogozoe, wakubogozoe, ubakie kibogoyo tu hapo mdomoni. Ndio utakuja kupata kazi. Na wanaweza kukubogozoa wewe meno yako ukawa mapengo matupu na hiyo nyapala usipate kwa mjinga mjinga kama wewe. Wewe unang'ang'ania nyapala. Toka, toka.
Sasa wewe unataka uniambie niende ndani kwa sababu vitu vingine tunaendelea kuvikunguluka hapa hatujamaliza. Sasa ndio uniambie kazi gani nifanye hiyo?
Kwenda zako shaniuzi. Unataka nyapala wewe, unajua nyapala wewe? Kwenda wewe bwana. Wala hata usingeniita. Leo mimi nimeamka na nuksi tu leo. Mke wangu, watu wanasemaga riziki mafungu 7, mimi nasema riziki mafungu 2. Kuna kupata na kukosa. Huyu mimi nishamkosa. Nimemkosa huyu. Mtoto huyu.
Bwana, tuangalie tunakula nini sasa hivi. Mimi tena nini?
Tuangalie nini nakwambia kwa nilipotoka yule mshenzi kanizurulisha kanipa 500. Kuna cha kuangalia tena?
Sasa hiyo 500 nayo ulitupia nini mume wangu? Lakini hiyo 500 eh? Ulitupia nini hiyo 500?
Hebu ngoja kwanza niangalie hivyo viungo nikorogee uji mie.
Ah! Hey, nikukorogea uji 500 umetupa.
Sasa wengi kusaidia nini?
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa foleni hiyo itakuwa mpaka saa ngapi jamani? Mimi nishafika eneo la tukio huku na kundi la watu wanalitaka ili banda. Nimesema kwa heshima nikuweke wewe ndugu yangu, we mara foleni, mara siku imefanyika nini? Kama hutaki niambie basi niwauzie hawa jamaa wengine. Eh? Mbona unakuwepo hivyo? Ngoja kidogo. Oho, mtoto mzuri, mtoto mzuri. Da, samani mara moja, samani mara moja. Njoo, samani kidogo. Habari yako?
Safi, shikamoo.
Mala, unaniamkia unataka kuninyima nini mtoto mzuri jamani eh? Kweli nuru huwaga inang'aa na nuru huwa inaonekana. Kweli leo mimi nimekutana na nuru.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimekutana na wewe mtoto mzuri, ila wewe ulichokikosea kuolewa na kile kitoto kule. Umepata vizuri? Yule mtoto wewe sio wazi yako, wewe utakuwa uolewe na mtu kama mimi dalali bingwa. Hapa hivyo nilivyokuwa nimekaa, kuna watu nilikuwa nawasubiri niwauzie kiwanja kile kule na banda lile pale na mambo yote nilishaweka sawa. Sasa unakatiza mtoto mzuri kama wewe, nimeona si vibaya tukae tuzungumze, tukipata mwafaka hiyo miela yote nitumie na wewe.
Tumie na mimi?
Mimi lazima nitumie na wewe kwa sababu mimi si dalali. Dalali mimi sinajitambua bwana.
Bwana, yule mtoto unaokaa naye kule, baba yake mzazi nimemleta mimi kwenye jiji hili. Hiyo kazi ya udalali nimemfundisha mimi. Umenipata vizuri? Sasa wewe usiwe na pressure. Mimi nataka nikugharamie kwenye kula, kulala, mavazi, safari zako ndogo ndogo zote nizigharamie mimi. Kujisikii faraja jamani? Wewe ujisikii raha? Hebu niambie, kujisikii raha kweli wewe? Sasa mimi nilikuwa naona tuwe wapenzi. Wewe mimi niwe mpenzi wako, nikugharamie kwa kila kitu na nitakugharamia kweli kweli. Wewe unasemaje?
Nimekuelewa. Alafu unajua mimi ni mke wa mtu. Kwa tufanye siri.
Najua vizuri sana na ndio maana nikakwambia hii itakuwa siri na hatojua mtu wote. Mimi mtu mkubwa bwana, nitaenda kumwambia nani? Jamani baby. Sawa. Sasa ngoja na senti hapo kidogo. Wewe. Ha, baby. Yule.
Yaani katika watu ambao walikuwa nakuheshimu, wewe ni mmoja wapo.
Nini? Habari za leo mzee baba.
Salamu mimi nanisaidia nini?
Sasa wewe unataka kufanya kitu gani? Wewe unataka kufanya kitu gani?
Unajua brother, unajua nakuheshimu. Yaani umenengeneka kwa wanawake wengine kuja kunengeneka kwa mke wangu sasa.
Wewe unasema. Sasa mwenyewe sikaja. Wewe unataka mimi nifanyeje? Kwani mimi unaniona mimi unanionaje? Unanionaje?
Nitakuharibia unajua. Unajua mimi niko nakuheshimu na kuona mtu wa maana sana, mtu wa busara. Kumbe wewe.
Mimi lazima uniheshimu na mimi usiniheshimu kupitiliza, mheshimu dingi yako. Wewe unaweza kubwaga na mimi wewe? Wewe unaweza kubwaga?
Yeye mimi niko tayari.
Tubwage. Tu kwa sababu nabwaga na wewe, umesikia? Mimi naweka simu yangu ya. Hii simu hapa nimeiweka. Wewe kaniwe tu hapo. Mimi ukinipiga square hapo simu. Wewe mtoto mdogo nimekulea mwenyewe unajua kuna ni umzalishe nani?
Kudhalilisha, kudhalilisha brother, kudhalilisha ujue. Nitakudhalilisha brother.
Ah, mimi sasa simu, weka jiwe, weka jiwe. Weka jiwe. Wewe weka jiwe. Ushaweka jiwe?
Mimi nakusikiliza.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Mimi nakusikiliza.
Rudi nyuma tuanze.
Mimi alafu bado. Hiki sasa chako nakichukua alafu bado. Utaona mimi mbaya. Mimi sishike na mwili wako huo. Na nitatumbua huo mdudu wako. Najua nitakuvuruga wewe. Sawa. Nitakuvuruga. Kwa nini unataka kunidhalilisha mke wangu? Ni mtu gani wa kutembea naye yule? Eh?
Mimi nakudhalilisha nini? Mimi mtu kuja kusimama naye barabarani kunisalimia tu imekuwa shida. Wewe unataka nisiongee na watu barabarani? Nikienda sokoni nipite kama bubu?
Kama ulikuwa hujafanya naye kitu chochote, kwa nini ulikuwa unakimbia?
Mimi nimekimbia kwa sababu nakujua ni mkorofi. Ungenikuta pale angetokea mambo mengine tungedhalilishana wakati si watu wazima.
Nitakuharibu. Na sitaki nidhalilike mtaani mzima kutokana na mimi nina share na kile kipumbavu na yule mwenye busha lake kama lile. Sipendi unajua. Tena nitakuvuruga ujue. Toka kwanza, maana nione sura yako hapa inazidi kuniumiza kichwa. Nenda ndani huko, sije kuharibu haribu sura yako. Toka hapa.
Oya, oya, oya mzee baba.
Tena umenifuata hapa nyumbani sio?
Nimefuata dogoli langu.
Umenifuata tena na huko eh?
Ah, subiri kwanza, nisikilize.
Niache nini?
Sasa simu.
Nisikilize. Nisikilize. Mateke nayajua. Simu ndo kila kitu, umesikia? Simu ndio kila kitu. Sijapigiwa hapa leo simu ya udalali wala kwenda kumpangisha mtu chumba, nimefuata simu yangu. Hiyo ndio kelele, lete simu.
Sasa mume wangu umechukua simu ya nini?
Tulia, wewe ndio kusababisha haya yote. Tulia unajua. Brother, unajua nakuheshimu. Tena kuheshimu hizo kelele zako, mzee yuko ndani amelala.
Baba yako mchawi, alafu baba yako wewe mimi nihusu kitu, mimi ataniambia kitu nini huyo mzee bana? Mimi ataniambia nini huyo mzee?
Mume wangu, wewe mpe simu yake, msipende ugomvi.
Naweza kupiga.
Ugomvi wa nini?
Tulia.
Lete simu bana hiyo bana ya. Ah, mashauri tutakuja kufanya baadaye.
Shika kisasadu chako.
Lete simu, lete simu.
Jikatae.
Mshamba sasa nakupa nini moja. Nakupa siku hizi tatu. Niombe lazi. Utakuwa unanyonga miuno we barabarani humo unapopita watu wote watakushangaa.
Mimi niko lazi wewe.
Ndio utajua.
Usinitishie wewe.
Unabisha?
Wewe huwezi kunifanya lolote.
Ah, utakubali. Miuno inakujia.
Wewe nataka kutumbua mbele yako hivi. Toka hapa. Siku nyingine.
Basi.
Kelele, achana mimi. Wewe unasababisha mambo yote ya ujinga.
Lakini sishakwambia kila kitu kuhusu huyu kaka.
Umeniambia nini? Toka kwanza hapa, toka. Pumbavu wewe. Umesababisha mambo tena nitakuumiza mjinga wewe.
Wewe dada wewe. Samahani. Lakini najua nimepotea sielewi elewi hapa, nataka nikuulize kidogo. Samahani, kwanza wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Kidawa.
Ma, Kidawa, yaani wewe dawa. Mimi bwana naitwa Kidimba. Ni mtu mtoto wa kusini huko. Sasa Kidawa, nachokwambia mimi shida yangu sio kwamba nimepotea. Umeelewa? Shida yangu yaani wewe mwenyewe wewe dada wewe mimi kukupenda. Yaani moyo uli macho yako kukuona tu moyo ukapenda. Ulimi ndo unaanza kuzungumza sasa na wewe kwamba bwana wewe I love you ghafla Kidawa. Yaani mimi wewe nilivyokuambia hapo don't licha bwana kupenda kweli. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilivyokuangalia tu na macho yako hayo kama umekula kungu zile za nani zile toto wewe. Yaani nakupenda kweli. Umeelewa? Maana nilivyokuona unaona ukitembea hivi. Yaani mtu ambaye unafaa kuwa mke wangu wa ndoa. Umeelewa? Kwa hiyo tufanye mpango, tupange mipango. Umeelewa na nini?
Mimi nilikuwa naelekea sokoni sasa hivi.
Unaenda sokoni huko? Sasa kama sokoni unakoenda huko, nikwambie kitu kimoja. Sokoni unakoenda huko, sawa. Nikuache kwanza uende sokoni, lakini sasa nigie kwanza unielekeze kwanza kwenu ili niweze hata mimi kuja kwenu huko. Alafu nigie namba yako ya simu hiyo. Ili baadaye nikutwangie na mengi ya kuongea.
Mimi namba yangu ya simu kichwani hata nimeisahau. Labda wewe uniandikie za kwako, alafu baadaye nitakutafuta.
Sasa haina tatizo hiyo. Hiyo kwani unafikiri hiyo ina wanasema Waingereza pelepele bu, haina pelepele bu hiyo. Hiyo pelepele bu hiyo haina. Yaani hiyo Kiingereza hicho lakini haina matatizo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hiyo namba hii bwana wewe utanipigia kweli eh?
Nitakupigia usijali.
Kabisa utanitwangia.
Usijali, nitakupigia.
Ma, kumbe na wewe mwenyewe ulinielewa eh?
Nyumbani kwetu hiyo nyumba hiyo nyeupe hiyo unayoiona hapo, kuna nyumba nyingine tena inafuata, alafu tena kuna nyumba nyingine ya tatu.
Eh.
Kwa hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo ya kwetu.
Nyumba ba, sasa pa kupotea kutoka hapa.
Ukifika pale ukiniulizia tu umenipata.
Jamani mimi moyo unaanza kunenepa tu unaponiona hapa. Sasa mimi nakwambiaje Kidawa, kukupigia magoti kabisa kwanza kwanza thank you. Thank you very good, nani very much hiyo. Mimi nakupigia wewe hapo.
Usijali. Haya poa, usijali.
Sasa hapo unipigie simu hiyo.
Nitakupigia hata usijali.
Eh?
Nitakupigia.
Ah, jamani I love you ghafla. Mimi nasema mwa.
Basi usijali, ngoja niwahi.
Basi wewe fanya uende maana ukitembea kama twiga.
Haya poa.
Ukiongea kama Twitter. Jamani toto jiji. Dawa wewe uje unipe dawa.
Shoga yangu nisuke nywele nzuri.
Sio kwa 500 yako shoga. Hicho 500 nataka nikusuke nywele mzuri.
Kwani 500 sio hela?
Ah, babu samahani.
500 mbona hela? Nisuke nywele nzuri mwenzangu, nikitembea mtaani huko kila mtu aniulize.
Sio kweli shoga yangu. 500 nywele tano tu.
Ah? Lazima nisuke nywele nzuri, usinisuke nywele za ajabu ajabu bwana. Afu hapa kuko kimya. Subiri nikutafutie nyimbo moja hivi ipo humu isikilize.
Hizo nyimbo tu anaimba shoga yangu.
Nyimbo? Sikiliza hiyo.
Ai.
Ha, ha, ha.
Ah. Shemeji mbona umetoa?
Hivyo kwa nini unapenda kunizalilisha?
Na kuzalilisha nini? Kwani wewe huyu kakwambia nini? Mpaka usema huyu kakwambia nini huyu?
Kaniambia nini unavyocheza cheza ovyo kaa chizi?
Kucheza ovyo nini? Kucheza ovyo nini? Leo nitakupa faida ya watu wanaocheza mziki. Umenipata vizuri eh? Watu wanaocheza mziki wananunua magari, wanajenga majumba kwa sababu ya mziki. Wewe unamjua yule nani yule? Yule nani yule? Yule nani yule akaita vurugu juzi kule? Nani yule? Yule nani yule?
Anapanda mpaka ndege yule. Yule kwa sababu ya mziki. Na yule nani yule? Anawapata wazuri wazuri huyu nani huyu? Nyimbo yake watu wanafanya makwapa hivi inaitwa Mabawa. Nani yule Msami? Wewe unamjua Msami wewe? Msami anapanda ndege kila siku. Sasa yule mimi nilikuwa na sheki naye. Alafu katika safu yetu pale mimi ndo nasimama pale mbele, pale kitevuni pale ndo nasimama mimi. Huku Msami, huku mwanangu mmoja anaitwa Musa. Musa huyu Musa Ndugayo huyu. Anasimama kushoto, hapa kati nasimama mwenyewe. Naambia wanangu pale tunacheza huku meno. Unajua hata mtu ukimchekelea ile, yani ukicheza mbili tatu hii, mtu anakutunza. Na kempu letu lenyewe ilikuwa inaitwa Best Friend. Hilo kempu letu si Best Friend. Tuliingia finali pale kwetu ba. Amna mjinga wote, watoto wametoka Kinondoni, watoto wametoka za Sinza, sijui wametoka za wapi. Nilikuja kukutana nao, mimi naambia mdogo wangu Msami atulia kushoto. Huyu ndugu yake mwache kae kulia. Shughuli naimaliza mwenyewe. Shughuli nimeimaliza mwenyewe na ndio pale tumechukua hapa. Wewe una kashifu kucheza? Wewe kweli ndio maana najilaumu kwa nini niliolea shamba. Sema poa.
Shemeji, kwani hii nyimbo ina maana gani?
Ah, wewe hujaelewa. Hiyo nyimbo nasema kama ipo ipo tu. Msije kuleta unafiki wenu kwa mke wangu. Mimi mwenyewe ndo tushapendana mimi na mke wangu.
Ha!
Kama ipo ipo ndo maana hiyo nyimbo.
Yamekuwa hayo shemeji.
Mimi nipo ndani huko.
Hey.
Mtu mzima ovyo.
Hiyo tutajua mwenyewe.
Hatari. Ndugu yangu na kazi pale. Sasa akipita mtaani kila sehemu yeye anacheza.
Najua mwenyewe.
Pole yako.
Halo?
Kuna shandekeza wanawake tu.
Halo? Mami, shapita hapo kwenu, nipo mbele kidogo hapo.
Nitemei mate chini.
Mke wangu, si ungesema mapema sasa.
Mke wangu hiyo.
Ungesema mapema, mimi tayari rafiki yangu ishapita. Kwa tena nirudi tena nyuma mke wangu, huna hata huruma na mimi. Sawa basi usinune nakuja. Usinune nakuja, nimekuelewa. Haya poa. Okay baby.
Mke wako.
Sasa Kilimba, inabidi unisubiri hapa. Mimi naenda kwa na shemeji yako mara moja kidogo, nakuja.
Sasa mimi siwezi kwenda kumuona shemeji huyo. Kwani nikimuona mimi napata dhambi?
Nimekwambia nisubiri dakika mbili tu, mimi nakuja nenda kwa na shemeji yako. Nielewe nasubiri, nisubiri.
Sasa siwezi kukaa peke yangu tu hapa nipate unyong'onyo, nige simu hiyo simu inaangalia angalia na huku na picha huko huku ndo nakusubiri.
Yaani uache simu yangu tena uloki, baadaye nipate tabu kwenda kuflash, sio?
Fanya hivyo kaka wewe. Mimi nataka niangalie angalie picha sasa nikae peke yangu hapa mwisho wake hapa. Wanajeshi wanaweza kupita hapa kanichukua kuna na mimi nzululaji. Ba.
Picha unaangalia hapa tu. Video unaangalia hapa. Sasa lako chezeo usipopajua nikute simu yangu umeroki, tunagombana kidimba.
Sijali.
So sijali kutomeroki hiyo.
Siwezi kuloki kaka wewe.
Ah, ningoja hapo hapo nakuja.
Lakini sasa ndio usio uchelewe sana mna uko mnadonoana donoana.
Nisubiri nakuja dakika mbili sasa hivi nisubiri hapo.
Ah, kujifanya mke wangu, mke wangu, mke wangu hata kakaga ucha njui hata nyumbani kuja kuleta maji ya moto hamna. Yaani leo hii ndio nataka nikapige mipicha, nipige mipicha, nataka nipige mipicha hiyo. Paka lwangu kwa aseme lwangu kidimba kaenda mjini huko. Eti jamaa sasa kaenda Masasi tu. Kunipiga picha zake na Masasi kuniona mimi kujifanya yeye ndo kujishembendua shembendua. Naenda kupiga picha ya mjini. Yani sasa hii ndio kupiga picha huko. Leo atanikoma. Nenda kupiga picha paka kuni Facebook naweka kwenye uko si wapu WhatsApp sijui naweka mipicha hiyo. Ni hapa. Naona nyumba lile kwa majaliwa lile bore kukonja nyumba ile imekonja. Ile ya kukonja naenda kupiga nalo picha. Kwa nikapiga picha kwa nani kuna nyumba ya kukonja hiyo. Nyumba ya kukonja ni wangu kwa nijue chini ya nini ndio nimeenda mjini. Nyumba ya kukonja inapiga tena ile majaliwa ile hata kwa kama. Ya hapa nataka nipige picha mpaka nyumbani kwa sema wangu huko. Yaani kidimba ameenda mjini huko.
Hapa ndio sielewi kupiga picha hizi na sasa pigaje hapa? Sasa picha hizi hapa naona nikipiga huku nikifanya hivi na inaonekana kule ndio kuzuri. Sasa nataka niangalie nipige mwenyewe, yaani uko leo. Jomba sele kwenda zake za nani Masasi kupiga picha zake za mimi nakuja piga Dar es Salaam huku. Hii nyumba itakuwa ya mheshimiwa sasa hii nyumba ya mheshimiwa inataka nipige picha. Sasa nipigeje picha hizi huko? Huko. Niangalia vipi huko? Kaka, we kaka wewe. Samahani.
Ndio bwana, unajua hapa mdogo wangu ni mjini. Unanielewa? Unapomwita mtu kaka, kwa maana kwamba watu wanajua ni mchezaji wa Brazili.
Kaka kake Neima huyo.
Ndiyo maana yake. Ndio maana moyo wangu ukalipuka sana.
Ah. Ah.
Mimi bwana, habari yako kwanza?
Mimi nashukuru Mungu kaka wewe shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi nashukuru Mungu. Kaka mimi bwana shida yangu nataka nipige picha hapa kwenye nyumba mmoja wa mheshimiwa mbunge wa kwetu wa Ruangwa.
Ndio bwana. Sasa mimi siitwi nani kaka, naitwa Lingo.
Alingo mtoshi ndo wewe.
Mimi ndio Lingo.
Ma.
Ndio bwana, wewe unaitwa nani?
Sasa mimi naitwa Kidimba.
Ah, Kidimba.
Na kwetu Ruangwa huko.
Unajua ukiniambia Dimba kijijini kwetu kwenye kabila letu tunasema ni nyanya chungu.
Ma.
Ndio maana yake.
Sasa kwetu sisi lingo, maana yake lingo hii panya.
Panya?
Ndio, ndio lingo.
Da. Ah.
Ruangwa huko.
Kwa maana mi panya.
Ah, ndio jina kwetu huko tunavyoita, ilo jina.
Ah, kumbe jina haina tabu. Ndio bwana.
Sasa kaka wewe mimi shida yangu hiyo kaka wewe. Nipige picha hapa kuna nyumba nzuri hapa Majaliwa ya mbunge wa kwetu.
Ah, alafu hapa kai mbunge wenu.
Ba.
Hapa alafu ungechelewa ungekamatwa.
Kweli.
Hapa ana mtu mmoja mkubwa anaitwa Liziwani.
Lizoneo huyu mheshimiwa huyu.
Ah, utakamatwa. Leta nikupige haraka haraka.
Sasa nataka nipige picha hapa hapa na mimi nikawaambie Ruangwa kwamba nishafika kwa Liziwani huyo.
Haya, tulie sasa.
Ma.
Haya, tulie.
Mimi nishatulia kaka wewe. Upige picha nyingi nyingi.
Eh bwana, huwezi kuamini. Nikiangalia huku nakona Hamisa Mobeto.
Ba! Nimebadilika namna hiyo.
Ndio baada yake.
Kweli mjini hakunitupi mtu.
Haya, tulia tulia. Hiyo hapo ya kwanza.
Piga nyingine hiyo.
Ndio je. Ah, hapa haijakaa vizuri na kuona gigimani.
Gigimana. Ah, kweli mjini kunapendezesha mtu huku.
Haya, tulia tulia. Hiyo hapo yani. Huwezi amini yani.
Lisha watu.
Yaani wewe una muonekano.
Umeona?
Wewe mbona photogenic? Unaona?
Yaani wewe
Eh bwana, amolapa mtupu.
Amolapa. Mma kibao kama bisho hiyo.
Ndio. Ndio maana yake.
Ni wewe ni piga piga nyingi.
Sasa tufanye jambo moja. Kwa sababu nikikaa hivi naona kama hivi nani begi linanizingueka begi chini.
Hiyo siku ni tatizo. Mabegi tu na kwa mimi unabaki uko wangu kwa ndio bisho wao.
Unaonekana wewe mlugaluga.
Mambo jini ile ka.
Ah, background mbaya.
Background ndio nini sasa?
Yaani background maana yake bahari kubwa ya Shamu.
Kwani kuna bahari huko?
Ah, hiyo geti najivua na kuwekea bahari ya Shamu pembeni na kamtumbwi.
Ma. Wewe professional wewe.
Mimi mwenyewe ndio maana yake.
Ma. Basi picha zako hizo upiga.
Sasa yani hapa muonekano wako nimekulemba umekuwa juu.
Juksi huyu huyu.
Ila sasa miguu yako imekuwa ya KR.
Ma.
Ilo shati livue kwanza.
Ma hii itakuwa kama ya Yanga hii.
Yani hapo nataka wanawake waone six pack.
Sikisibati.
Yaani six pack maana yake ni mvuto kwa wanawake, ni Kiswahili.
Ba.
Hasa eka hapo pembeni.
Hiyo kaka wala usijali, kaka nipige picha hapa. Kaka ni nani yuko? Nani watu wa wewe piga.
Sasa alafu viatu navyo vinaweka focus.
Unaona Simba Simba hiyo. Na viatu hivi.
Kwa hiyo ungevua viatu ili uendane na yule bwana.
Halo.
Vua viatu.
Kaka wewe usijali hapo.
Ndio bwana.
Yaani kaka usijali.
Sasa geuka hivi nikupate wide nzuri. Geuka kwa nyuma, alafu nakupiga nyingi nyingi uone watoto wanavyokutupia.
Nigeuke huku. Sasa mwizi nitabukana umeme kaka wewe.
We geuka. Geuka alafu unacheza.
Kaka mimi nitabukana umeme humu.
Geuka huku unacheza. Hivyo hivyo usigeuke huku unacheza.
Kweli wewe mtaalamu hayo mambo.
Hii shingo yake kwa hivi kabisa, yani usiangalie nyuma.
Niweke hivi.
Utakutana na mwanga wa FB.
Mwanga wa FB huo.
Unakuumiza macho.
Basi.
Ila ni tatizo lako hii picha inaenda mbali alafu una kichogo.
Ni kichogo
Kichogo kinaharibu sana. Unajua hata wazungu wakipata kwa kutumia wamekiona kichogo watajiuliza sana. Hichi kichogo kimekuwaje? Kwa sababu wazungu hawana kichogo.
Ah.
Watajua ni tochi inatembea yenyewe.
Ndio.
Mwanangu na kichogo kako naamoka.
Wewe fanya tu vitu hivi.
Sasa geuka hivi, Ndio maana yake.
Ehe.
Alafu cheza cheza huku unaimba wajinga ndo wali wao.
Wajinga ndio wali wao.
Jamani wajinga ndo wali wao.
Jamani wajinga ndio. Piga picha nyingi nyingi hapo.
Zilipendwa hiyo.
Yaani nakwambia yani hadi ulango kwa tonielewa kwa maana sasa hivi. Piga zote. We kaka upige zo. Pasa masine moto. Wewe pasa masine moto. Kaka piga nyingi nyingi na hivi ne. Pasa masine moto. Pasa masine moto. Afu zingine unapiga kwa. Kaka. Kaka wewe. Sasa mimi nataka nipase masine moto kaka enda wapi tena kaka wewe? Wewe kaka wewe. Ba, sasa kaka ukaenda wapi jamani eh? Kaka wewe. Kaka.
Vipi mbona hivyo? Vipi mbona hivyo?
Kaka nimeibiwa nguo. Nguo vile viatu vile mpaka simu ile amechukua.
Nini? Wewe nisikilize, wewe nisikilize kwanza Kidimba. Wamekuibia vipi?
Nilienda pale nikatamani na kupiga picha pale kwa waziri na nini. Yule nyumbani kwetu la Majaliwa ile kuna nyumba ile nzuri ile ndio. Akasipa akapita yule piga picha nini? Mtu ndo nikamwambiaje? Nipige picha kwenye nyumba ya mheshimiwa, akasema sawa, nikampa na ndoto.
Wewe. Kidimba, Kidimba usinitanie. Kidimba usinitanie. Kidimba usinitanie nakwambia laptop yangu ipo hapo, usinitanie ujue.
Basi nirudishe lwangu, nionyeshe njia kwenda kwa nguru wangu, niende lwangu.
Nakuulizaje wangu je laptop yangu ndio shilingi ngapi?
Niende lwangu.
Kidimba, Kidimba utagombana ujue kaka yote anaona mbaya ujue Kidimba ujue. Mimi na mahindi kitu kidogo ujue Kidimba ujue. Nipeleke kwa mtu alikuibia laptop. Nipeleke mimi. Nipeleke kwa mtu.
Alamu wangu. Wewe shemeji wewe.
Be.
Kwani kaka yupo ndani humo? Maana nimeona viatu nje hapa nikasema kaka mimi nina shida naye.
Haya, habari za asubuhi.
Nzuri kaka, shikamoo.
Marhaba. Umeamka vizuri?
Kaka, mimi kuna mtu ananisumbua sana na ndai huyo ana madeni yangu. Kwa hiyo mimi nataka unipeleke kwanza nikandai madeni yangu.
Unamdai huyo mtu? Unamdai?
Ndiyo.
Unamdai eh?
Na ndai sasa ananizungusha kila siku kunizungusha tu. Ya wewe.
Kutokana huyo unamdai na wewe unavyoongea kakuona wewe boya.
Ba.
Umesikia? Hajui kama wewe una makaka zako kama sisi.
Mjini hapa.
Umenipata vizuri eh?
Ndiyo.
Nataka nikampige miteke. Kuna teke moja inaitwa Yokozuna. Ili Yokozuna anapiga jetili peke yake na mimi Tanzania.
Bahata zile China hiyo.
Umenipata vizuri? Na hilo deni lenyewe limekuja siku kidogo kwangu mimi, kuna mushkeli wa riziki. Kwa hiyo nitalitumia deni hilo ili nipate riziki. Sawa?
Haina shida twende.
Sasa ngoja twende. Mke wangu. We mke wangu.
Be.
Niletee hiyo kofia yangu hapo.
Iko wapi?
Ipo hapo kwenye iko kikapu. Umesikia? Leta hiyo kofia. Wewe huko niachie mimi.
Yaani mimi huyo mtu kaka wewe ananisumbua kweli. Na sio nitekelezaji ahadi yoyote ile. Kila siku ananiongopea tu nilimwambia sitoka siku hiyo.
Basi wewe utaniachia mimi nitakavyomfilimba. Nitambuta huyo mtu, nitambuta kama ngoma.
Yaani mimi ndio twende kaka wewe.
Sasa mimi nasemaje? Uko mnapoenda. Umechokoza ugomvi, mmekamatwa huko. Mimi simo. Kwanza hela mchezo kumtoa mtu polisi sina. Tunaelewana sijui.
Ah, wewe huwezi kuletea ujinga wewe.
Akusumbue mtu wenyewe huyo.
Wewe si mtoto wa kike tu wewe.
Nakwambia mtaenda kula ugali wa bure nyie.
Twende wewe, changamka.
Nakwambia kabisa ni leo mimi sikubali.
Yaani wamekutana huyu pipa, huyu mfuniko. La. Haya, tajua wenyewe.
Yaani hapa ninapokuambia hapa lazima tuende kwa mloge hivi, kwa mloge. Mimi kila siku ananizungusha.
Hawezi kukuzungusha. Mimi nina njaa. Yeye ananiua, unajua fika mimi nina njaa.
Yaani ninapokuambia wewe kaka wewe mtu kunisumbua huyo.
Akuletea ujinga wewe. Twende.
Ananisumbua kweli.
Njaa inaniuma.
Siku zinavyozidi kwenda, yaani akili yangu ndio inazidi tu kuvuruga.
Kuna nini?
Uone hali ya maisha ilivyokuwa ngumu afu unauliza kuna nini?
Umeona? Huyu ndio unondai huyo kaka wewe.
Huyu ndo anadai.
Ndio huyu unondai huyo.
Wewe unanidai nini mimi?
Unasemaje? Kwani uliahidi nini? Uliahidi nini? Efanya makina unakuona wewe sio mtekelezaji ahadi zako hizo. Naomba shika simu hiyo.
Sasa hii simu ya kazi gani?
Shika simu. Andika namba yangu hapo.
Weka namba kwanza.
Ina maana namba yako ya kichwani unaijua?
Bana wewe nimekuja kudai namba zangu nilizokupa kule. Nije namba hizo.
Shika.
Bahati yako namba zote zimetimia humo. Hapo kaka sasa hivi tuende tu.
Atupe hela yetu.
He? Hela gani ananidai mimi? Wewe unanidai hela wewe?
Ongea na huyo, naongea na mimi. Mimi nishamaliza mambo yangu. Mimi ndio kibao kama bisho.
Tupe hela yetu.
Sikiza nikwambie kaka. Mimi huyu alinitongoza. Nimeona ana hadhi ya kuwa na mwanamke kama mimi. Ndio maana hata namba zake sikushughulika nazo. Sasa leo kaja kudai namba zake, nimekupa namba zako, kuna nini kingine unachonidai?
We ina maana unadai namba za simu kwa huyu?
Ndio niliokuja kuchukua hiyo na bahati yake zimetimia namba hizo.
Sasa mimi njaa inaniuma nakuja kudai namba za simu.
Tuondoke. Nakwambiaje kaka wewe nimeshamaliza kila kitu tukapange mambo mengine.
Yaani unanitoa kule mbio mbio nakuja kudai namba, si ungeniambia hata mimi kule nikutajie.
Wewe mimi ndio kibao kama bisho ujue hilo, ndio kibao kama bisho mimi hapa.
Wewe una akili mdogo wangu wewe? Hii si shoti.
Twende kaka wewe.
Shoti. Acha wewe. Toka.
Na mimi ndio wapi kaka wewe?
Kwenda wewe. Nenda kwa Malaki. Mwambie Malaki na wewe riziki ya kula leo nyumbani muilete nyinyi.
Sasa mimi nakwambia riziki baada ya kuleta shipanganyale chama lake na mimi.
Kwenda. Toka mjinga wewe.
Nakwambia sina muda mrefu nataka nipeleke kwa wangu niende mwenyewe kwa mguu. Mimi nitatoka kama
Mpumbavu wewe. Haya haya nani? Wewe dada. I can't believe never this kwa sababu because sijakosea mimi, nikakosea yule mpuuzi. Kesho nitakuja.
Hey, mjini wajinga hawaishi.
Mwanaume kuja kudai namba za simu, kasi mjinga kitu gani? Ovyo.
Yeye anajua fika mimi njaa inaniuma. Eh? Kaniambia anamdai, mimi najua hela. Anadai namba za simu. Huyu mtoto ana akili huyu? Nakwenda kudhalilika mimi eti nirudishie namba yangu. Huyu si mpumbavu kabisa yule. Eh? Hii mijitu iliyokulia polini sijui ipoje.
Ndugu yangu mimi nakuonea huruma sana. Unajua shughuli zako za Mbagala Teme na kuuza leso mpaka watu wana mafua uuze mpaka lini?
Sasa ndugu yangu nitafanyaje? Ndio kazi yangu. Pale na vizia watu kutoka Mtwara, kutoka Lindi wamekuja, mwenye jelo, mwenye buku, mwenye 2000. Napiga hivi mradi maisha yaende, sasa nitafanyaje?
Mimi nataka wewe ni kuajiri uje kupiga kazi hapa.
Da, nitashukuru sana ndugu yangu.
Mimi mwenyewe nimetoboa hapa hapa.
Umetoboa hapa hapa.
Yaani nakwambiaje, kwanza utapata sana mademu.
Haya mademu si wanapenda dressing table.
Watoto wazuri nini?
Yaani unang'oa. Ndio baada yake.
Ndio mambo yangu hayo blaza.
Mimi mwenzako na mademu hao 10.
Wewe mama.
Hapa hapa nimeng'oa.
Wewe vipi?
Huyu bwana vipi?
Wewe vipi mibangi au?
Sio mibaki kaka, huyu ndo ananiibia hela. Nguona na nini ile mpaka ile laptop ile ndio huyu.
Jamani.
Wewe unamuona Lingo bosi mkubwa kama mtu akuibia wewe?
Nakwambia kabisa huyu ndio mwizi, ndio maana nimempa ile kadi aende nje.
Ngoja nikwambie, ndio maana mimi nashangaa mbona kuna mtu anakuja mweusi kapwa ya mbwa. Unanielewa?
Sasa ninajikilimu.
Sasa wewe kweli ndugu yangu, mimi naweza nikakuibia wewe?
Kwanza ndakwambia vima wenyewe kwanza mnafanana wote wafupi, tofauti ni kitambi.
Ndio maana namuuliza, ushai kumuona mwizi mfupi wewe? Au mwizi anaiba amevaa cheni kama mimi, ushai kuona?
Lakini kweli kaka wewe, huyu unamfananisha mwizi wangu wa siku ile yule. Mwizi wangu wa siku ile alikuwa hajavaa cheni kama hii ya kumeleta melemeta hii.
Amenivunjia sana heshima.
Nimekupa kadi red card kwa bahati mbaya.
Ndugu yangu Lingo. Ndugu yangu Lingo, mimi naomba umsamehe na unisamee mimi.
Mechi ijayo utacheza.
Maana huyu ndugu yangu katoka mjini, lakini kila tukifika mjini kila mtu anamfananisha. Kashaanza kucheza na minguruwe kwa kijijini.
Katoka mjini, katoka kijijini.
Katoka kijijini, kashazoea kucheza na minguruwe, akifika mjini kila mtu anamfananisha. Mimi naomba unisamee mimi, umsamee na yeye.
Na kweli binadamu anavaa koti na bukta, umeona wapi?
Nisamee mimi ndugu yangu. Na afu jua kali sasa.
Jua kali kano nini?
Yaani jua mimi naona mimi.
Unazingua bana.
Unajua kitu ukikaa nacho muda mrefu unafanana nacho. Nimeona kabisa amefanana na nguruwe.
Mimi nisamee ndugu yangu Lingo.
Watu wengi wananijua mimi na shughuli zangu kubwa.
Wachawi hao.
Tulia. Nasemaje tulia kama ulivyotulia. Nani mchawi? Wewe usubiri kwanza, umenivunjia heshima sana. Unanielewa wewe? Wewe kuja kunifuatilia mpaka kunivunjia nyumba yangu mimi wewe.
Ah?
Sogea, mimi nakuharibu. Nakwambiaje nakuharibu. Nakuharibu nakwambia.
Mwatumu.
Njoo njoo. Una bahati sana wewe.
We nini?
Una bahati. Jinga wewe.
Kitu gani kutujia na mapanga?
Nini?
Kitu gani kutujia na mapanga?
Yaani mume wako amenivunjia sana heshima. Unanielewa bwana? Hawezi kuja kuniharibia nyumba yangu.
Kwa ndo tubebe mapanga hapa.
Sio panga, ngoja nikwambie jambo moja. Mumeo amekuja, umenielewa? Anatembea na mke wangu.
Sasa kutembea kuna tabu gani? Si wanaongozana tu barabarani.
Sio kutembea, nimewaona unaambiwa wanapigana mabusu, kampiga busu la hapa na lingine amempiga huku. Wanashiriki tendo la ndoa.
Unasemaje wewe?
Mama yangu mwanamke. Yaani huyo anatembea, nimewakuta hivi na hivi, nimewabamba. Yaani mimi hapa ombi langu ni hili moja. Maana yaani siku nyingi sana mimi nimekaa navumilia. Umenielewa? Maana nimewaona ni muda linaniumiza rohoni. Kila nikikaa mimi moyo wangu unauma, kwa nini linichome? Kwa nini linichome rohoni mwangu?
Wewe unatakaje kwanza? Hebu niambie.
Ndio.
Maana wewe umeona, ila mimi sina ushahidi wowote. Nitakubali vipi kama mume wangu katembea na mkeo?
Ndio wanasema alichopewa mtu na Mungu kumnyima mwenzie dhambi. Unanielewa? Na maandiko yanasema nendeni duniani mkazaliane. Kama wao walimwaga ugali, mimi na wewe tumwage mboga. Yaani inamaanisha na sisi tushiriki.
Kwenda kuzunguka kwako kote huko, kutujia na mapanga nyumbani kwetu. Kumbe unanitaka eh?
Ndio maana yake.
Sasa kama unanitaka, mimi sikutaki, nampenda mume wangu. Upo?
Hii bwana, kwa unalivumilia vipi elementi lile?
Kipenda choroo la nyama mbichi.
Dada una moyo.
Sana, tena sio jiwe. Huwezi kujua, kila mtu ana staili zake anazozipenda. Mwingine anapenda mrefu, mwingine mfupi. Mimi ndio vimeninogea vile vitu. Sasa nakwambiaje, mimi na mume wangu hatugombani hata siku hii moja. Nampenda balaa.
Da.
Mbinu zako huko. Kwanza mume wangu mimi hana hata shida mwanamke wangu.
Kwa hiyo hutaki tushiriki.
Ah, toka hapa.
Ina maana wao wameshiriki, wewe hutaki tushiriki, si ndio maana yake? Da. Kwa hiyo mtaki tushiriki. Yaani mke wangu amechukuliwa na yeye, nimwambie tushirikiane, hataki tushirikiane. Ile mimi kwa siku nitakutia mkononi.
Kifupi mimi nimeelewa vizuri tu. Ila mlishawahi kukaa naye labda kumshauri juu tatizo lake hivi?
Dokta, tulishimshauri sana ndugu yetu, lakini inashindikana kwa sababu ukiwa unapomwambia zaidi ya ugomvi na fujo tu hataki kuelewa kabisa swala la kufanya operation. Na ndio maana tunakuomba utusaidie kwa hilo dokta.
Basi sawa, mimi nitawasaidia kutokana na mnataka kumsaidia ndugu yenu. Ingawa taratibu zetu za kidaktari haziruhusu kufanya hivyo, ila nitajitahidi niwasaidie. Inatakiwa kesho mfike mapema sana.
Basi sawa dokta, nashukuru kwa hilo.
Sawa.
Shukrani sana.
Daktari wewe muungwana kweli. Asante.
Ah bwana dokta.
Sawa.
Wangu bwana nilivyokukuta. Nimekuja kukualika shughuli. Mbona unanikata jicho hivyo shoga yangu? Kwani kuna nini?
Eti bora shoga yangu nilivyokukuta nimekuja kualika shughuli. Mimi na shida shughuli zako. Sina shida shughuli na sina shida na ushoga na wewe. Shoga gani wewe? Mnafiki.
Ha, shoga, kwani kuna tatizo gani? Mbona sikuelewi? Eh?
Utanielewa tu. Hivi wewe kutembea na mume wangu mimi wewe?
Mimi huyo nitembee na mumeo. Shoga yangu, maisha tulioishi ya undugu mimi na wewe. Mimi leo nikatembea na mumeo kweli?
Tena na vishida vyako kila siku kwangu nisuke nywele za 500 leo sina hela sijui nini. Nakufanyia yote kama shoga, kumbe unatembea na mume wangu.
Shogangu, hayo maneno kakwambia nani?
He, vizuri sana kaniambia mumeo.
Labda nikwambie tu ukweli. Mumeo alishai kunitongoza na nikamkatalia kwa sababu nilikuwa natambua ni mume wa shoga yangu.
Mnafiki mkubwa. Kwani usije kuniambia? Kwa nini usije kuniambia? Leo kaja kusema mume wako unajifanya eti kanitongoza naogopa kukwambia. Mnafiki mkubwa wewe.
Aha, hapo sasa naanza kupata picha. Picha hilo nimeshalipata. Kumbe wewe unatembea na mume wangu, leo unakuja kunigeuzia kibao eti shoga yangu unatembea na mume wangu.
Subutu. Hivi mimi naweza nikatembea na mwanaume mfupi yule kaa kimba?
Kumbe ndio maana mwanaume anachelewa kurudi. Leo hii unakuja kunipakazia anatembea na mumeo. Kwanza mwanaume wako kwa mwanaume gani yule asovaa suruali kutwa kucha, yupo na msuli, hajulikani kafanyiwa suna, hajulikani anaingia msikitini. Mimi nina mume wangu, akivaa modo anapendeza, akivaa nini anapendeza. Hata nikitembea na uwezo wa kumtambulisha mtu huyu ndo mume wangu. Hivi nitembee na yule gaucho, nitamtambulisha kwa nani kama mume wangu? Nitamtambulisha kwa nani?
Sasa sikiza nikwambie. Huwa hawe anavaa msuli gaucho, awe ana hea hea, hizo hea hea ndo zinanifanya mimi nadumu katika ndoa yangu. Umenielewa sijui? Afu ya misuli huwezi kujua ndani kwenye mapenzi yetu. Labda mimi ndo nimemwambia napenda misuli. Ningetaka suruali ningemwambia avae suruali. Ila mimi mwenyewe ile misuli nimelizika, tena ananikosha balaa. Upo shoga yangu eh? Sasa wewe na unafiki wako ukome.
Sina haja ya kutembea na mtu kama yule.
Mimi sina faidi. Ingia wewe uone ninachokifaidi mie.
Ninaye wa kwangu nyumbani, tena nampenda kuliko unavyofikiria.
Sasa hapa kwangu naomba uondoke.
Nitaondoka
Nenda, sina haja na wewe ushoga ufe.
na ufe tu, sijali wala sitishiki.
Ufe kabisa. Nenda sasa, unasubiri nini hapa?
Ufe tu, naondoka naye kwangu, usikanyage, usikanyage, nakwambia kwangu.
Nenda, ondoka ndio. Nenda. Mimi tangu leo niliona mimi nina ziki ya kuja kwako.
Kwani mimi nakujaga huku kwako nina ziki?
Lini? Lini? Una ziki ndio, una ziki.
Tafadhali nije nikuone mguu wako au umeuleta kwangu uone.
Toka hapa, nenda huko.
Eti natembea na mumeo.
Sura mbaya.
Wewe kwako ioni kwa mwanaume gani yule kila kukicha msuli?
Bora mimi msuli. Mwenyewe ndo unaniweka mjini na ndo naupendea ule ule msuli. Sura mbaya.
Mke wangu, hii mbaa leo nimeielewa. Basi. Isembe leo nimeielewa sana.
Wewe tena kwa kula?
Ah, binadamu ndo tumeumbiwa kula.
Ah, wewe mume wangu umezidi mwenzangu.
Mke wangu.
Wewe umezidi.
Da. Kitambaa cha kunifuta hapa.
Uko ndani sijui kiko wapi mimi hata sijui.
Basi usihangaike, mimi sipendi kukutesa, kukusumbua sumbua wewe. Kwa jinsi nilivyoshiba hapa, sitothubutu kwenda sehemu yoyote.
Utoke mume wangu, riziki haikufuati hapa, riziki huko utakavyotoka na Mungu ndo anakuona. Ni kwa mume wangu riziki haimfuati mtu.
Huyu njaa ile inamrudisha vile njaa. Hela zao wananunua nguo tu hao.
Wewe mwenyewe uko na njaa unataka.
Kaka Kidimba.
Kidimba kafanyaje sasa?
Wewe Kidimba kagongwa? Kidimbwa nani aliyomgonga Kidimba?
Kagongwa Kidimba.
Na kwa nini Kidimba agongwe? Huyo nani aliyomgonga Kidimba? Wakati anagongwa wewe ulikuwepo wapi? Eh? Mimi nilijua yule fungu la kukosa lazima watu watamgonga. Kwa nini wamemgonga? Na wewe ulikuwepo wapi? Mimi nakukabidhi wewe yule.
Kidimba kagongwa na gari. Alikuwa
Kagongwa na gari.
Kagongwa na gari.
anavuka barabara ghafla kagongwa.
Kwa hiyo yuko wapi?
Yupo pale hospitali wa Masaidi pale mkanga samaki.
Twende. Twende huko hospitali. Twende.
Tumwai kaka, tumwai.
Twende mke wangu, mke wangu.
Ke jamani kuzurura kwa nini?
Andaa uji, njoo nao huko hospitali. Sawa. Haya twende twende. Usinivute hivyo. Wewe unanipelekesha pelekesha wewe.
Tumwai kaka, hospitali tumwai.
Wewe ndio daktari sasa. Haya wewe unawahi huko, wewe ndio unajua kutibia mtu wewe. Mwenzako nina mitihani mikubwa mikubwa. Hii mitihani yenyewe tu inanishinda. Twende.
Tumwai, tumwai Kidimba kaka.
Twende ndio twende, usinipelekeshe mimi wewe.
Ile zigo nalipenda. Ile zigo silipende hata kidogo. Hivi mbele za watu najishauaga, tunalipenda, si mwenyewe ndo ninavyompenda. Aibu.
Ndio inabidi sasa utulie, umuone mumeo anavyorudi kuwa kijana. Wewe ulikuwa unakataa ushauri wetu. Sisi sasa vijana ndio tunafanya la kwetu. Ndio maana ndugu yetu.
Tulia uone picha, picha linakuja, tulia uone picha, lakini mwenyewe kaenda huko kwa daktari atarudi sasa hivi.
Na ubishi wake atakubali kweli.
Wewe unaomba upige uji wa mgonjwa upo wapi uji wa mgonjwa?
Wewe nipike uji wa mgonjwa. Ugonjwa wenyewe ajali. Nipike uji nije nao kukulukulu kama kafa nipike maiti.
Tatizo umekosea. Wewe wa mgonjwa ungenunua kidali, ugali kidogo, ungekuja hapa sasa tunakula.
Basi shemeji. So anaanza kupolapola anakuja mwenyewe bwana mkubwa huyo.
Utulie kimya. Kimya.
Tulie, pressure wewe si hamna hapo sasa hivi, pressure huna. Kama pressure hiyo imeshaondoka basi wewe tulia hapo, tuliza uone game.
Wewe unavyomwona hajaumia kabisa. Hajaumia.
Vipi, unaendeleaje sasa?
Dokta, mimi nashukuru leo najiona nina pulling.
Ndio, ndio. Hata mimi nashukuru kukuona unaendelea vizuri. Pia vile vile kwamba leo nafikiri muda si mrefu utaruhusiwa.
Lakini mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kupitia kwako na kushukuru sana kwa jinsi ulivyonipambania mimi.
Ndio. Nafikiri nimeshakwambia kwamba haupaswi kunishukuru sana mimi. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, pia na hao ndugu zako ndio waliofanya juhudi zote wamekupambania wewe mpaka uko katika hali hiyo.
Sawa sawa. Lakini dokta, bado nitatoa tu shukrani nyingi za dhati. Hawa wamenipambania tu kama ndugu yao, wamekataa aibu.
Ndio. Ndio.
Ile nikipita watu wananiita Nyamzigo, Nyazigo, lakini wewe umenipambania kitaalamu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ina maana wao wamekataa aibu, lakini wewe umenipambania kitaalamu.
Sawa sawa.
Mpaka hapa leo mimi najiona nipo fiti na nipo vizuri.
Sawa, nimetumia taaluma yangu na ni jukumu langu.
Ndio.
Ndio, ndio.
Dokta.
Basi hata mimi nashukuru. Inabidi kila baada ya siku mbili huwa nakuja kusafisha kidonda. Vile vile kwamba hupaswi kufanya mazoezi kwa muda wa miezi 6, mazoezi wala kazi ngumu hivi kwa usalama wa afya yako.
Sawa sawa.
Nafikiri umeelewa vizuri.
Nimekuelewa dokta. Dokta, siku zile ulivyoniambia pale, mimi sikuweza kukuelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Akili zangu zilikuwa kama vile zimefeli, kama vile zimepeperuka.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sasa leo nataka uniambie vizuri, huu ugonjwa unatokana na nini?
Kifupi naomba nikujibu swali lako. Hii tatizo linatokana na aina fulani ya mbu. Huyo mbu ndio anasababisha mnyoo aina ya Ocheria. Huo mnyoo ukisha kupata mwanadamu, huwa unafikia katika mazingira mawili, katika mazingira ya maji na damu. Nafikiri unatambua kwamba mwanadamu ana maji na damu ndani ya mwili wake. Pia akishafikia kwenye mwili wako ndiye anasababisha kuvimba kwa miguu na korodani kwa upande wa kina baba. Ila vile vile upande wa kina mama wao huwa wanavimba miguu, wanavimba chini ya matiti na kwenye makwapa. Nafikiri hiko ni chanzo cha ugonjwa huo, hakuna kingine.
Kwani dokta, samahani hapo. Kwani hiyo unavyozungumza kuvimba miguu hapo ndo yale matende yale?
Ya, ni matende.
Ah, sisi tumezoea kuita matende.
Vile vile kwamba kuna kinga ambayo inatolewa kila baada ya mwaka mmoja, na huwa inatolewa ni bure, haiuzwi. Hiyo kinga ni vidonge vya aina ya Mectizan kwa ajili ya kujikinga mabusha na matende. Na washauri mkitoka hapo mkatumie Mectizan wote, wewe pamoja na wewe pia mkawashauri watu wengine, maana hata mimi natumia Mectizan. Pia vile vile kwamba nakushauri kwamba ukimwona mtu ana tatizo kama ulilokuwa nalo kipindi cha nyuma wewe, naomba mshauri asiogope, aje tu kufanyia operation. Operation ni bure, sawa, na hakuna matatizo yoyote. Kwa hiyo kwamba usite kuwashauri, naomba uwe mfano kwa watu wengine.
Dokta, hivyo ugonjwa huu hausababishi na ushirikina au kulisi, labda babu yako alikuwepo nayo na baba yako alikuwepo nalo, na wewe unakuja tena unalilisi?
Ndio. Nafikiri kama nilivyokuelezea, ugonjwa wa busha unatokana na nilivyokuambia. Hizo ni imani za watu tu na wala hazipo. Ugonjwa wa busha hautokani na ushirikina wala kurithi. Asikudanganye mtu.
Aha. Shukrani sana.
Hata mimi nashukuru.
Kwa hiyo leo unatupa ruksa?
Leo mtaruhusiwa yani.
Sawa.
Basi nashukuru.
Ah, si dokta wewe, mimi pongezi tu kaka.
Wewe Kidimba, mpigie simu shemeji yako asilete chakula.
Ndio. Tukale huko huko kwa ubonde.
Basi dokta, sisi tunashukuru sana.
Basi sawa, na mimi ngoja niwahi, kuna watu pale wananisubiri. Maana Haya.
Haya. Sawa.
Kupendeza kupo tu. Kupo tu kupendeza mke wangu. Halo. Mambo vipi? Eh bana, sasa hivi nipo poa, nipo bie kabisa. Farida. Sijui nyinyi huko. Haya haya, baadaye bana. Huyu naye.
Uko unakataa sasa hivi unaona raha tena.
Ah, naona kijana mpya na mkewe mmetulia.
Nipo hapa.
Vipi mdogo wangu?
Sana pia brother.
Niko poa.
Ah, pizika. Kama watoto mazagazaga tena wale kukorofisha ndani. Ndingo hapo ndani.
Na samaki nawapenda hawa. Sasa nikwambie, niweke hapo nakuja sasa hivi.
Anamtuma tena mumeo tena mama?
Nenda bwana, haya ndo mahaba nigaragaze, shika bwana.
Au kwa ajili kwa kijana mpya.
Nipo na kijana mpya.
Haya.
Hawa wadogo zangu wote nilikuwa nawachukia. Lakini sasa hivi nawapenda sana. Wamenipambania sana.
Oho!
Oho!
Ndio ndio kwema lakini.
Ah, ndugu yangu.
Ah, za nyumbani hapa bwana.
Mimi namshukuru Allah.
Ndio ndio.
Niko vile. Vipi baina?
Tunashukuru Mungu.
Sema Gaucho mstaafu.
Da, bana. Kwa jina linaweza likapotea kabisa hilo.
Kwema.
Sidhani kama nitapotea, maana kuzoea.
Karibuni jamani, mkeka yenyewe.
Karibuni, karibuni mkae.
Toka baharini huko tangu asubuhi.
Bali inakaaga bana hata hapo. Ai. Na wewe tena kwenda ugenini kujifanya smart.
Ah, poa.
Huko kwako una smart kama huo.
Ah, najua tena.
Vipi mzimu?
Manake niko baharini huko. Yaani niko baharini namaliza utamu wenyewe wote huko.
Ndio.
Leo nimekwenda na ndoo yangu. Bahati mzuri Kamongo anasumbua. Kwenda kule Dagana wanakwenda maji marefu. Bana oh, kuna bwana mdogo mmoja kazama kwenye maji, kumbe maji hajui. Sijui tumeelewana lakini au bado hapo.
Kuelewa vizuri.
Sasa pale mimi kwa sababu kuanzia ile bahari yote, kuanzia bahari ya Hindi milamani najua. Hata kama kichula chunusi, namjua huyu samaki huyu chunusi mdogo mdogo mkubwa. Nikazama mimi kule.
Ah?
Wiki moja niko chini ya maji.
Wiki nzima umekaa chini ya maji?
Mpaka sasa hivi nipo chini ya maji. Umeniona chongea?
Nakuelewa.
Basi pale mimi moja kwa moja nikazama chini kule wiki mzima. Mpaka sasa hivi nipo chini ya maji.
Ah? Ah?
Aha. Ndio nakwambia mimi.
Umezama?
Nimekaa kule mpaka sasa hivi.
Sasa mtu ukizama kwenye maji atakuwa tundu zote uzizibe, tundu zote mwilini.
Na kwa mimi bana nikiingia kule kila kitu kinaziba.
Wewe bwana wewe. Tundu zako zote ukaziba.
Kule mimi niko safi, mazingira kana vizuri.
Eh?
Haya.
Tundu liziba.
Hakuna kokote kunapopitia maji.
Katoka asikii huyu.
Tundu zote kaziba.
Aliziba hizi zote, akatoka asikii.
Sasa umesikia ndio bwana mkubwa ninachongea sasa. Mimi kwanza natoa shukrani kubwa na Mungu amejalia heri mpaka ametoka kwa mzima hivyo.
Ndio.
Ah, Mungu anajalia heri bwana. Yaani haki ya Mungu nilikuwa naapia mimi siku zote kusema wewe jambo likiwa sawa hivi mambo yaishi.
Kwa sababu kwanza kitu chenyewe kilivyokuwa kimeanza kilianza kama ndimu. Kilipokuja kama ndimu kaja kama limao. Kutoka limao kaja kama chungwa.
Oh, pole baba.
Bwana.
Baadaye kaja kwa miaka dafu. Kilipotoka dafu kaja kama tikiti. Kilipokuja kama tikiti kaja kama fenesi sasa. Pale ndio neno lilipoanza.
Oh yeah.
Ndio nilivyokuja kukata utata tena hapo.
Basi pale nikijikwaa tu naona kama mtu kaushika ule mzigo.
Anakuja kwanywa cha Mungu mama yangu lo.
Unauma.
Mimi na yumba naona yumba naona, lakini watu mkiniona hii siwaonyeshi.
Ah?
Kama kuna mtu anavuta lakini havuti. Yaani ulikuwa umenizidi pulingi.
Ndio, ndio. Maana sasa ujue ni mpaka sasa hivi kwanza nakubadilisha jina. Kweli watu walikuwa wanakuita nani suga ucho gaucho. Sasa hivi wewe Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Yeah. Au Boko John Boko. Boko ujue kaingiza kichwa huyo.
Ah, Boko sasa lile dude. Ah, lile Boko sasa lile.
Ndio nakwambia kabisa.
Ila mimi nashukuru mwenzangu. Unajua nilikuwa nachekwa.
Ah?
Ila nikipita mama, nikienda bombani, nikienda gengeni kote nachekwa.
Ndio sasa hivi tena.
Zigo, zigo jamani, zigo ninalo mgongoni. Lakini sasa hivi nashukuru, hivyo kesho napokea langu wa mchezo. Huyu bwana nakumtingisha moda huyu.
Mpige moto vizuri. Sio mchezo.
Aya, mtaani kote tazunguka kote.
Na hata hivyo, wewe shemeji, wewe mtu wa kusifiwa sana. Kwa sababu shida ulizokuwa unazipata umevumilia mpaka akatoa kingamuzi. Ah, wewe nusu.
Ah, sasa unajua nini?
Nasema hivi. Mimi mpaka sasa hivi kwanza nashukuru Mungu. Nimekuja kuwaona na kila kitu. Mshanipata hapo eh? Je, mshajaribisha show?
Show bana bado.
Hamjajaribisha eh?
Show bado kwa sababu
Jaribisha na show sasa.
Tupo tuna kikao wengine, mimi natoka zangu. Jabishana choo.
Basi.
Shemeji wewe.
Oh jamani. Mimi bwana ngoja nimkimbilie jamaa.
Haya bwana.
Tunajua na mambo yake yule.
Haya.
Oa.
Speed speed.
Mzee wa kuzamia.
Kesho kesho kutwa tutakuja huko.
Fresh ila shida uje bwana kule kuone nini washikaji wote ile.
Poa poa poa.
Uko?
Poa.
Katika watu waliokuwa wananisumbua hawa. Kila nikikutana nao hawana neno la kusema. Mzee Puga.
Be.
Habari. Habari za saizi mzee.
Salama.
Sasa mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Ulikuwa unakuja kwangu? Wakati uliniita mimi mchawi?
Hapana faza. Mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako, lengo kubwa la kujia nyumbani kwako kuja kukuomba radhi mzee wangu. Kutokana na hali niliyokuwa nayo mwanzo na sasa hivi vitu viwili tofauti. Kikubwa kabisa, kwanza naomba unisamee, alafu yale matatizo yangu nashukuru Mungu alhamdulillah, ulivyonishauri ndivyo nilivyokuwa nimefata vile vile. Kwa sababu yale matatizo yalikuwa simple, matatizo ya kawaida sana. Ila tukikaa vijiweni sisi watu kulia kulia uswahilini uswahilini huko tunakuwa tunatishana tishana sana. Wachawi mule wanasema wanaficha vitu vyao, watu wakikaa wanasema wachawi wanaficha vitu vyao, ukienda kupession ule yale mzigo kama ule unakufa. Na ndio maana hata wewe ulivyokuwa mimi unanishauri nikawa sikuamini kabisa, nikawa naona kabisa wewe ni mtu mbaya, lakini kumbe kupession ni simple. Ni kitu kimoja cha kawaida tu, hakina matatizo yoyote. Sasa kama yule naye ananiambia, oh, wachawi wanakuja wanauvuta ule, wanaenda kucheza nao mpira huko. Sasa yale yote yale maneno yakawa yamenijaa kwenye kichwa changu, ikafika kipindi mpaka nikawa kama vile naathirika sasa tena kiakili.
Sawa, nimekuelewa kijana,